Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Mambo vipi ese, karibu tena kwenye session nyingine ya Men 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 the Podcast. Na kama unasikiza leo kwa mara ya kwanza, tunachofanya hapa tunajaribu kuzungumzia mambo yanayopitia wanaume na changamoto wanaopitia wanaume, lakini tukiangalia zaidi upande wa mental health, na ndio maana tunaita Men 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 the Podcast, au sio? Tunapatikana kwenye Twitter @menthepodcast and on Instagram @menthepodcast. Mimi naitwa Michael Baruti and as always Nadia is here with me.
Hi everyone. Nice to have you all back with us.
Nadia, hi.
Now for our new listeners, karibuni.
Yes, and it's amazing. Leo tumekaa literally tumekaa by the beach.
Oh yes, we have a beautiful view.
That's okay.
Tuko hapa, tuna the ocean, tuna sky, kuna kijani hapa, kuna rangi nyingi tu.
Yes, so we are literally recording by the beach today, and this is all shukran kwa mgeni wetu leo ambaye ilibidi atutoe tunapo record na tuweze kuja kumfuata huko. Tunakushukuru sana kwa kutuleta baharini mzee.
Asante sana.
Na leo bwana, tumekuwa joined na Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania, Dr. Hamis Andrea Kigwangalla. I think this is the first time tumepata a very high profile guest kwenye podcast yetu toka tumeanza, which is a good sign. It means kwamba tunakuwa na watu wanaweza kutusikiliza mpaka na watu wengine kabisa, watu ambao yeah, na watu ambao wanaweza kuinfluence policy pia.
We're very grateful.
Kwa hiyo you never know, something good might happen out of this. Doctor au mheshimiwa, karibu sana kwenye podcast yetu.
Asante sana Michael.
So kabla tujaanza kabisa, una prefer tukuite nani? Kwa sababu hatupo kisiasa zaidi leo. Hatupo kwenye maswali ya kukuuliza kuhusiana na tembo na nini na nini. Hatukuulizi kuhusiana na watu waliopanda mlima Kilimanjaro na vitu kama hivyo. We are here just to speak about mental health, na vile vile tunataka kuzungumzia life in the public eye kwa wewe ambaye ni public figure. So tukute nani leo? Tukute Brother Hamis, tukute Dr. Hamis, tukute Mheshimiwa Kigwangalla, au just tukute HK, au tukute Hamis? Which one do you prefer?
I'm a man with so many names and titles, but
Yeah.
Yeah.
kwa vyovyote vile mimi Hamisi tu, Hamisi Kigwangalla. Ukipenda kwa kifupi unaweza ukaniita HK. Ukipenda unaweza ukaniita, siku hizi wadogo zangu wananiita Kaka Kigwa.
HK.
Okay.
So whichever.
Brother Kigwa. Dr. Kigwangalla au Hamis Kigwangalla. Tukirudi nyuma kidogo, sababu tunataka kuzungumzia life in the public eye. Na wewe umekuwa kwenye mbele ya macho ya jamii kwa muda kidogo. Nadhani kama kumbukumbu zangu zitarudi vizuri, ninavyokumbuka mimi ni takriban miaka 10 sasa, kwa ambao maybe hatukuwa kwenye siasa kwa undani sana. Inawezekana ndani ya chama na vinginevyo imekuwa kwa muda mrefu sana. Mimi binafsi nimeanza kukufahamu nadhani 2011, 2012, 2010, 11, 12. Na nadhani kwa sababu ya kipindi kile cha mgomo uliotokea wa madaktari. So labda tukitaka kuanzia hapo na ukizingatia issue ambayo tunaizungumzia leo, kitu gani kilikupush kuamua kujiweka mbele ya jamii na watu na jamii ianze kukujua zaidi?
Naweza kusema ni my inclination kwenye utumishi kwa watu, utumishi kwa watu wengine, ambayo imekuwa ni, naweza nikasema ni tabia yangu ama ni mwenendo wangu toka nikiwa mtoto mdogo. Kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu sana, na ninaweza nikasema kwa mara ya kwanza nimechaguliwa kuwa monitor nikiwa darasa la kwanza shule ya msingi Kitongo pale Nzega. Na hivyo hivyo nimeendelea kuwa kiongozi throughout maisha yangu ya shule ya msingi, sekondari nimekuwa kiongozi, chuo kikuu nimekuwa kiongozi, na kama daktari pia nimekuwa kiongozi. Kwa hivyo nimekuwa tu kiongozi maisha yangu yote. Na kwa nini nimekuwa nakuwa kiongozi?
Yeah.
Kuna mara kadhaa nimewahi kujaribu kukataa kuwa kiongozi. Kwamba kuna kipindi nilianza kujielewa na kuanza kuelewa nataka kwenda wapi, na nikaanza kuona kama mambo kama michezo, mambo kama uongozi yanapoteza muda wangu, na hivyo nahitaji more focus kwenye masomo. Lakini wenzangu hawakukubali. Kwa hivyo nadhani ni namna tu ambavyo najiconduct kwenye jamii, ninavyojiweka kwenye jamii, ninavyohusiana na wenzangu, nashirikiana na wenzangu, ninavyojitoa kwenye mambo ya watu wengine, imekuwa ni sifa ambayo ikitokea tu kwa watu 10 wanataka mmoja wao awe kiongozi, watanipoint mimi. Kwa hivyo mara kadhaa kwa kweli nimekuwa nakuwa kiongozi. Kwa hivyo sio kwamba nilipenda kuwa kwenye public eye, kwenye macho ya jamii pana. Nadhani ni kitu kilikuwa ndani yangu, lakini katika hatua fulani wakati nakuwa, pia mzazi wangu wa kike mama ambaye amenilea naye alikuwa kwenye maisha ya kisiasa. Kwa hivyo pia akaniingiza kwenye chama.
Kuanzia chipukizi nikiwa shule ya msingi, kufanya mafunzo ya chipukizi ya Chama cha Mapinduzi, nimekuwa Green Guard, nimekuwa mmoja wa vijana kama ambavyo nilikuwa nikimuona mama akifanya, kwa sababu nikiwa darasa la kwanza huko la pili, mama yangu aligombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya Nzega, akashinda, na mimi nikiwepo nikiwa chipukizi wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa naona anajieleza mbele ya watu, naweza kusema nilikuwa nakuwa thrilled to some extent. Hivyo hivyo akaja akagombea kuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM mkoa wa Tabora, akashinda tena. Na mimi sasa hapo nimeshaanza kuwa na akili, nafahamu, nishakuwa sekondari. Kwa hivyo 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 na mimi nikaendelea, nilipoenda sekondari kwa mfano nikagombea ubunge kwenye bweni letu ilikuwa inaitwa Koi D, gombea ubunge nikashinda, nikawa nawakilisha bweni langu kwenye bunge la shule. Baadaye nikaenda bungeni kule nikagundua kuna nafasi ya spika, nikagombea uspika, nikashinda, nikawa spika. Kwa hivyo nikaendelea kuwa nagombea hivyo hivyo. Kwa hivyo pia nadhani ile grooming at a very young age nayo ilichangia pia kwamba nina kugombea, yani ikawa kama desturi. Kwa hivyo ile pia nafikiri ikanishape kuwa ninapoishi kwenye jamii ni lazima nijitoe kwenye mambo ya watu, ni lazima nishiriki kwenye mambo ya watu, ni lazima niwatumikie wenzangu ili siku ikitokea nataka kuomba nafasi basi nichagulike. Kwa hivyo nadhani ile ikajenga base, a very strong base ya mimi kuja kuwa kiongozi wa kisiasa. Sasa kwa nini nilikuja kuomba nafasi ya ubunge? Nakumbuka mwaka 90 na kama sio 93, 94 huko kulikuwa kuna uchaguzi mdogo pale Kigoma mjini, jimbo la Kigoma. Na kwenye ule uchaguzi mdogo tulikuwa tunafuatilia siasa, na wakati huo vyama vingi vilikuwa vimeanza kuingia, kukaanza kuwa kuna mikutano ya vyama vingi. Na Kigoma ni mji watu wanapenda sana dialogue, wanapenda mijadala na ubishi, wanasifika kwa ubishi.
Yeah. Waha. Waha si mchezo.
Kwa hiyo tulikuwa tuna sneak out, tunatoka hostel, nilikuwa nasoma Kigoma Secondary School.
Yeah.
Kwa hivyo tulikuwa tunatoroka shule, tunaenda kwenye mikutano ya kisiasa, tunasikiliza wanavyobishana, tunaenda kwenye vijiwe, tunafuatilia. Lakini pia Kigoma kulikuwa kuna desturi pia ya dialogue very strong za mambo ya dini. Mimi ni Muislamu, kwa hivyo kulikuwa kuna dialogue very very strong za schools of thoughts ambazo zilikuwa zinatofautiana. Hawa wana school of thought hii, hawa wana school of thought nyingine, wanabishana. Mimi nimesoma pia dini kwa kiasi kikubwa, kwa hivyo nilikuwa napenda pia hizo dialogue, namna wanavyojenga hoja, wanavyoongea. Nafikiri ile pia ni sababu ya pili ambayo ya tatu ambayo ilinifanya pia nikawa napenda mijadala. Lakini pia kama unakumbuka, sijui kama ulikuwepo Michael enzi hizo, kulikuwa kuna mijadala mikali sana bungeni miaka hiyo. Ilikuwa bunge la chama kimoja, lakini kulikuwa kuna wale G55, kina Tuntemeke Sanga, kina marehemu Njelu Kasaka, mzee wangu ameondoka juzi, na wengineo walikuwa wanabishana sana kule bungeni kuhusu kudai serikali ya Tanganyika, kwamba Tanganyika imepotezwa, kwa nini Zanzibar wanadai serikali yao na kwa nini Tanganyika haionekani, Zanzibar wana nchi yao, nchi ya Tanganyika imeenda wapi?
Yes. Yeah.
Nafikiri unakumbuka ile mijadala.
Yeah.
Sasa na mimi ndio kipindi hicho nilikuwa nakuwa. Kwa hivyo nikajikuta pia ninavutiwa sana na mijadala ile ya kule bungeni. Kwa hivyo nikaanza kujikuta pia natamani kuingia kwenye mijadala ya namna hiyo. Kwa hivyo hii culture ya dialogue, culture ya discussions, very strong discussions ambazo watu wanajenga hoja kuanzia kwenye dini, kuja bungeni nafuatilia kwenye vijiwe, ubishi wa watu wa Kigoma na upinzani kuingia. Na ile mwaka 95 niko kidato cha 4 sasa, nikawa nashuhudia sasa mijadala mikali kabisa ya kisiasa nilizo, unasikia lijitu kama Profesa Lipumba, unasikia zile elimu, unasikia sifa, Fulbright scholar. Sisi ndo tunamaliza maliza shule, kwa hivyo unasema jamaa limesoma kweli kweli.
Yeah.
Kwa hivyo unavutiwa. Lakini pia akaja mtu mmoja anaitwa Profesa Amani Walid Kaburu, ametoka Marekani.
Profesa Kaburu.
Sasa naye akaja sasa ndo akawa anagombea ubunge na mgombea, mimi nilikuwa CCM, anagombea na mgombea mmoja, mzee mmoja Mhindi enzi hizo pale na Kigoma mjini, ambaye alikuwa maarufu sana. Sasa unaanza kuona zile discussions mpaka tunaogopa sisi tulikuwa tunamshabikia mgombea wetu wa CCM. Unalisikia likaburu linapasua jukwaa, yani linajaza watu. Sema ili kweli profesa. Kwa hivyo ile nayo ikawa inavutia. Kwa hivyo unakuta wewe ni CCM unakimbia kwenye mkutano wa Kaburu kwenda kusikiliza Mjadala, maelezo, wanamwaga sifa zake, namna alivyosoma. Ile pia ikanijenga kwamba okay, natamani siku moja nije kuwa mbunge fulani hivi aliyesoma kama ili jamaa Likaburu. Lilitushinda kwenye kesi, na wakawa wanaelezea sasa na vyama vyao vya upinzani wakawa wanaelezea namna walivyotushinda kwenye kesi, maanake walikata rufaa dhidi ya mgombea wetu wa CCM na wakatushinda kwenye kesi.
Yeah.
Sasa zile discussions kwa kweli ziliniathiri sana, kwamba what kind of a person I would want to be when I grow up, kwamba okay, napenda mijadala, napenda open discussions na napenda kuvumilia hoja za wengine, lakini wakati navumilia najipanga na mimi kutupa mashambulizi yangu, kwa sababu ninajiamini kwamba nina uwezo wa kupambana kwa hoja.
Una uwezo, yeah.
Kwa hivyo ile culture kwa kweli ilinijenga sana.
Na unahisi kama baba, kama kiongozi, unahisi nyumbani kwako kuna hata kuna katika watoto wako unaona yupo ambaye anafuata nyayo zako, unaweza kusema huyu anakuja atakuja kuwa mtata kama mimi. Unaona dalili?
Sidhani kama mimi ni mtata lakini nawaona na nawafuatilia kwa ukaribu, hata katika wadogo zangu tu, nawaona wapo wanakuja vizuri, they can make very strong arguments, they can deliver very good speeches. Nawaona katika wadogo zangu, lakini pia naona katika watoto wangu na ninaona interest zao.
Yeah.
Kwa mfano mimi nilikuwa na interest sana ya kushiriki kwenye debate, kusoma vitabu, kufuatilia history. Mimi hapa ukisema tuanze kuongea historia hapa, tutaongea kuanzia Cleopatra, kina Mark Antony, tutakwenda tutaongea mpaka Byzantium, tutaongea na Constantinople.
Wow.
Ukitaka tuongee historia ya Uislamu tutaongea kuanzia kule Mecca, Madina, Masjid al-Aqsa, Selemani wa Daudi, tutaongea yote hayo hadi stori za kwenye Biblia. Kwa sababu gani? Nilikuwa napenda kusoma vitabu na kufuatilia history.
Yeah.
Kwa hivyo nawaona sasa watoto wangu wana hizo interest. Kwa hiyo naona mfano mtoto wangu mdogo kabisa, at the age of 5 anamaliza kitabu chenye kurasa 200, kurasa 140 na anasoma kabisa, anaacha kucheza, anaenda anasoma, na ameweka ratiba yake kwamba lazima asome. Kwa hivyo ninaona kuna zile interest ambazo mimi nilikuwa nazo, kwa sababu kuwa na uwezo wa kujenga very strong arguments unahitaji kuwa na knowledge, unahitaji kuwa na point. Yani huwezi kuwa unajenga hoja huna point, unapiga kelele sasa, manake you're not making any argument.
Huwezi kuwa unatoa sauti tu. Yeah. Yeah.
To make argument ni tofauti sana na kupiga kelele. To make argument manake unajenga hoja na unakuwa na substance kwenye hoja yako.
Yeah, now Dr. Hamis Kigwangalla, tukirudi kwenye swala ambalo tunataka kuzungumzia leo ambapo ni maisha mbele ya macho ya jamii, na one of the reasons ambao nadhani itakuwa interesting na watu wengi watasikiliza leo, kwa sababu wewe ni katika watu ambao wanasema unakuwa na watu wanakuwa na polarizing opinions kuhusu wewe, especially kwenye mitandao ya kijamii ambapo ndio wengi sana tunakufuatilia, na kama nilivyosema awali, unaweza leo ukaongea ili watu wakalichukua. Na one thing ambacho nadhani watu wengi either wanavutiwa na wewe au wanachoka ni kwamba huna tatizo. Yani mtu anaweza akakutwitter leo, mnaweza ukabishana na mtu vizuri tu, kesho ukaconversate naye vizuri kabisa. Yani ni kipi ambacho kuna uaga kinakuwa kichwani kwako kwa kuweza kujiengage na watu namna hiyo?
Kwanza siri ya urembo ya kwanza, I don't take things personal. Kwenye mijadala inayoendelea, kwenye arguments zinazoendelea, kwenye jambo lolote lile, either inanihusu mimi au inamhusu mtu mwingine, huwa sina chuki binafsi na mtu yeyote yule kwenye mjadala. Na wakati mwingine kwa kweli hutokea mtu akanikera, nikamblock, na mblock tu kwa sababu ya naona anafanya labda anatukana, he is not arguing, sasa anatukana, he is being abusive and insulting, so naona sasa this is just too much. Sio discussion ambayo ningeitarajia. Kwa hivyo naona huyu hana hadhi ya ku even kunifollow na hata kuwa na fursa ya kuengage na mimi.
Kuengage.
Kwa hivyo naona sio, hana ile hadhi ya discussion na mimi. Kwa hiyo naweza nikamblock. Sasa utashangaa sana wakati mwingine nikimblock mtu, unakuta ni mtu labda zile wanaita nini, parody.
Yeah, parody accounts, yeah.
Ehe, ni mtu kabisa, ni mtu genuine kabisa, lakini aliamua tu kufanya ujinga. Sasa baadaye unakuja unakutana na the real person, anaomba bana, mimi naomba unifungulie bana, I'm missing out on a lot of things, na kwa mpaka watu wanitumie.
Anaomba mtoe kwenye kifungo.
Kwa hivyo mtu anaomba atoke kwenye kifungo. Kwa hiyo nasema wewe ni nani? Mimi fulani bana, hivi na hivi.
Ah, we, hiyo akaunti yangu ya siri private, usiseme kitu. Naona, okay, sawa. Basi nenda namfungulia, ushamjua mtu mwenyewe.
Yeah.
Kwa hivyo huwa inatokea hivyo na nawafungulia, ukiwafungulia then wanaacha kuwa toxic.
Yeah.
Kwa hiyo unagundua kwamba watu pia nao wanapenda kuengage na mimi na wanaenjoy na discussion na kiongozi wa serikali. Lakini siri ya pili ambayo ni vema sio tu kwa mimi na hata kwa viongozi wengine na watu wengine mashuhuri wakaelewa kwamba unapokuwa mtu public, wewe umesema public figure, unapokuwa mtu wa umma unapaswa kujua kwamba maisha yako sio maisha yako binafsi tena. Ni maisha yanayo influence umma, ni maisha ambayo yanaathiri mwenendo wa jamii kwa ujumla wake. Kwa hivyo ukiwa hivyo unatakiwa ujue nafasi yako kwenye jamii. Unatakiwa pia ujue kwamba kwenye jamii watu ambao wanakutazama wewe, kuna watu wa aina nyingi tofauti tofauti, na kwa sababu sasa wewe umeshakuwa public property, mali ya umma sasa, maana yake wanao kufollow ni watu kwenye spectrum wa kila aina, tokea wajinga, wasomi, wajanja,
Mm.
Matapeli wa mjini.
walevi, kila aina ya mtu anakufollow,
Yeah, kweli. Yeah.
Mm.
ambao wana interest tofauti, wana uelewa tofauti, wana mtazamo tofauti, na wote hawa wanakutazama wewe na wanaweza, kwa sababu wanahisi wewe ni mtu ambaye ni public, wakafikisha ujumbe. Aidha, kwa mfano kama mimi leo ni nafasi ya waziri kwa serikali, yani hasira zao, kinyongo chao, chuki zao, mawazo yao wakapitisha kufikia kwako. Wanaamini kwamba yakifika kwa waziri yamefika.
Mm.
Kama ni hasira, wakazifikisha zile hasira kwa waziri, na wao wakasikia raha, yani wakasema leo nimetukana serikali.
Yeah. Mm.
Huwa kuna utani naonaga kwenye group la rafiki zangu madaktari, wanasema jamani, njooni tunywe alafu tuilaumu serikali. Yaani kuna hiyo feeling kwenye public kwamba watu wakae wanywe
Yeah.
Mm.
wale washibe, alafu wakishamaliza sasa waanze kazi ya kuilaumu serikali.
Kuilaumu serikali.
Yaani kwamba nalo ni jukumu mojawapo la umma.
Yeah.
Kwa hivyo ukishaelewa hivyo, unapaswa kuwaelewa watu ambao pengine wanaingia in conflict na wewe, wanakushambulia. Na kama mashambulizi to me, kama mashambulizi sio binafsi sana, alafu sio ya uongo, labda mtu ananishambulia kuhusu labda utendaji wangu wa kazi, kuhusu mapungufu yangu ya kazi, ama kuhusu mapungufu yangu kitabia.
Mm.
Mimi najijua mimi ni mali ya umma, nimeshakuwa public sasa. Kwa hivyo naweza nikawa mimi mambo yangu binafsi yamekuwa limited kwa sababu tu mimi ni mtumishi wa umma. Kwa hivyo mtu akikupiga wewe binafsi kutokana na tabia zako ama mwenendo wako, inabidi ukubali.
Kuna vitu huwezi kufanya tena. Yeah.
Kwa hivyo saa nyingine unaweza ukamute, saa nyingine unaweza kusema kweli hapa nimechemka. Kwa hiyo unajifunza pia kutoka kwenye comments za watu ambazo pia ni negative, sio tu zile za sifa, wanakusifia wanakusifia, hapana.
Mm.
Lakini la tatu, mimi kwa vyovyote vile, pamoja na kwamba najua ni mali ya umma, ni public property kwa sababu ya nafasi yangu kwenye jamii, imeshakuwa hivyo, siwezi kukwepa. Lakini I would like to be myself, kwamba ningependa nibakishe utu wangu,
Mm.
How do you balance?
binadamu wangu, nimbakishe Hamisi Kigwangalla.
Yeah.
Mm.
Una balance vipi hapo mheshimiwa, between kuwa mali ya umma na wewe kubaki kuwa Hamisi? Kwa sababu mimi ambaye nakufollow kwenye mitandao ya kijamii sina muda wa kuchambua hiyo. Mimi nachojua tu ni Hamisi ni waziri. And so how do you balance that? And then do you feel like hii inakupa swala zima kuwa mali ya umma mentally inakuchosha ukifikiria from your mental perspective?
Yeah, it does. Sio kazi rahisi. Hata kidogo sio kazi rahisi kudili na frustrations za watu. Yaani kwa mfano, nitakupa mfano wa recent. Juzi kati hapa, actually nilikuja hapa Secret Village Spas, nilipromise rafiki yangu mmoja kule kwenye mtandao anaitwa Rolling South ama Madenge, maarufu kama Madenge, ehe.
Shout out to Madenge. Yes, Madenge.
Nilimpromise kule kwenye mtandao in public. I did it on purpose because I just wanted to make it something funny so that the public can also follow kwamba okay, this minister anaenda kula lunch na just an ordinary person ambaye simjui, stranger by the way.
Yeah. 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 Yeah.
Mm.
Kwa hivyo nikasema okay, today I'm going to have lunch with Madenge. So So nikamkaribisha. Tena nikasema kabisa a lunch of steaks.
Yeah.
Kwa hivyo, nikafikiria wapi steaks nzuri, nikasema Spurs, nikaja naye hapa. Kwa hivyo wakati tunakula lunch na Madenge na mtu mwingine alikuwepo pale, msaidizi wangu, tukapiga picha kile chakula, hizo steaks.
Yeah.
Madenge alisema we need receipts, tuchukue receipt. Kuna watu wabishi kule Twitter.
Hawataamini. Yeah.
Akasema tuchukue receipt. Kwa hiyo tukapiga picha. Tulipopiga picha, mimi nikawa nayo ile picha. Usiku kabla sijalala nikawa naangalia TL yangu, nikagundua kumbe kumetokea discussion kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na update kwamba okay, Madenge kachelewa dakika 42.
Yeah, niliona ile.
Nika update tena, Madenge amefika, tunaendelea sasa na lunch. Kumbe Madenge ni mtu mzuri, such an amazing guy na nini na nini.
Yeah.
Kumbe ni mtu very professional pia.
Yeah. He is.
Ukimwona kwenye mtandao huwezi kujua.
Huwezi kujua, he is, yeah.
Umeona, eh? Lakini ni mtu professional kabisa, ana kazi yake, very smart young man. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo nika update kidogo kule. Kumbe mimi sikurudi tena kule.
Yeah.
Nimekuja kurudi usiku kabla sijalala. Sasa naangalia TL, naona comments nyingi sana. Kwa hiyo nikasema la, kumbe Madenge was right, we needed a receipt. Kwa hivyo nikapost picha ya msosi. Nikapost ile cha kwenye table. Alafu nikapost picha bila vichwa vyetu kwa sababu sikuwa na uhakika kama Madenge angependa sura yake iwe public.
Yeah.
I was not sure. Kwa hiyo nikakata, nikapost tu huku chini.
Yeah. Yeah, niliona kuanzia mabega kuja chini. Yeah.
Sasa pia nikaenda nikapost Instagram.
Yeah.
Huku Twitter it was very well, well received. Watu walifurahi na nini na nini. Kule Instagram kulikuwa bado kuna toxic discussion kwenye page yangu kuhusiana na mjadala wa Simba.
Oh yeah.
Wakati mimi sikuanzishia kule wala sikuwahi kuupeleka kule Instagram. Kukaa kuna hiyo discussion kule. Sasa ikaingiliwa na comments za mimi na Madenge, ambacho ni kitu tofauti kabisa.
Kitu tofauti kabisa.
Yaani wala sikuwa na ideation ya mambo ya Simba ama kumlenga mtu yeyote yule.
Yeah. Yeah.
Yaani sipo kwenye discussion ya Simba kabisa.
Yeah.
Yaani it was just a social discussion ambayo mimi nili extend mwaliko kwa jamaa ambaye nampenda tu anavyo character ya kwenye mtandao ya Madenge, it's very funny.
Yeah. I don't engage na watu. Yeah. Yeah. Yeah, true.
Kwa hivyo nikagundua kumbe it was wrong kwa mimi kutoa mjadala wa kule kwenye Twitter kuleta huku. Huku pengine watu hata hawamjui Madenge ni nani. Kwa hivyo hata hawajui kwa nini mimi nimemwalika Madenge kwenye lunch.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hino nimechemka. I wanted to take it down, lakini nikasema okay, ngoja niiache. Nikaiacha tu. Nikasema ni block comment, nikasema hapana, ngoja niache. Nikaacha. Ilivyoendelea baadaye wakaacha wale watu wa Simba ku comment, wakaja sasa watu wengine tu sasa general wakaanza ku comment kuhusu kodi za wananchi na kuhusu msosi uliowekwa pale kwamba tunakula kodi za wananchi. So such an example ya kodi za wananchi kwenye chakula on such a social post. Na I'm not even sure kama ni kodi za wananchi kwa sababu yani ni pesa ambazo mimi nimezipata kwa namna yangu nyingine tu, kwa shughuli zangu nyingine kabisa, wala hata sio pesa za ubunge ama za uwaziri. Anyway, nikasema sasa mimi ni public figure, ni mtumishi wa umma, bado ni waziri hata kama tunamalizia malizia, lakini bado ni waziri. Anyway, nikasema watu wana haki ya kucomment hivi. Watu wengine wakaja wakaniambia take down hiyo post ya chakula. Nikasema okay, I go out, I eat nice food, I go to nice places. I normally never post them.
Yeah.
Huwa si post hata siku moja. Huwa na post mambo ya kazi tu na mambo yangu mengine ya utani na vitu kama hivyo. Lakini huwa si post kwa ajili ya kushow off. Kwa sababu najua kuna watu wengi wana hasira, wana uchungu, wana hustle zao, hawajafanikiwa. Wanaweza wakakuchukulia wewe ukiwa na post haya maisha unayoishi kama vile una show off, unajionyesha mbele yao ama unawalingishia mafanikio yako. Kumbe hapana. Lakini this particular post niliposti kwa sababu ya precedence ya mimi kumpromise Madenge kwenda naye lunch, ambayo ilikuwa tu guest ambayo mimi nilikuwa na extend kwa this funny character wa kule kwenye Twitter.
Yeah. Lunch, yeah.
Kwa hiyo nikagundua anyway, it was wrong of me kuleta mjadala huku, lakini hawa wana haki yao ya kucomment kuhusu hicho, lakini ndio hivyo.
Does it bother you? Unaona mambo kama do they get to you?
Of course it does.
Yani kabisa, yani mpaka unakasirika unasema, "Ah, why watu hawaelewi?" And then kama it bothers you, why do you still choose to engage through social media?
Kubother kweli, sometimes they bother me kama vile mtu mwingine yoyote. Yani nilisema mi napenda kuwa na maisha yangu. So kazi yangu ya utumishi kwa umma, it doesn't have to steal my life. Ukiruhusu hilo pia unaweza ukashindwa kuishi maisha yako. And mind you, I'm only 45 and I was growing up during the internet era. Mi nimekuwa wakati internet inaingia, eh. Kwa hiyo maisha yangu pia yanahusiana sana na teknolojia ya habari na mawasiliano.
Kwa hivyo kusema nitaruhusu utumishi wangu kwa umma uniibie furaha kwenye maisha yangu, that's a very wrong thing to do in my own perspective. Lakini pili, kuengage pia mimi najifunza. So I'm still work in progress. Najifunza pia kutoka kwa watu wengine. So nikiengage na watu kule najifunza. Lakini tatu, kwangu mimi hizi social networks ni tools za kufanyia kazi as a politician. Unless mtu hujui the power that the internet has kwenye maisha ya binadamu ya leo, unaweza ukaignore the presence of social networks. Sasa kwa mimi ambaye ninaamini kwamba hii mitandao ya kijamii ni tools za kufanyia kazi, ni tools za kufanyia biashara, ni tools za kuexpress mambo mengi, ni tools za kujifunza pia kuabsorb mambo mengi kutoka kwa watu wengine. Siwezi kuacha kutumia mitandao ya kijamii. Na hata kama inanibother, I'll just find a way ya kucushion madhara ambayo yanajitokeza na uwepo wangu kwenye mitandao ya kijamii. Sema tu kuna nyakati nikiona imekuwa too much napunguza. Lakini pia kuna namna unaweza ukadeal nazo toxic discussions. Kwa mfano kama hii ya Simba, umeona imekuwa very rough. Unaweza ukadeal nayo kwa kublock comments kwa mfano wakati mwingine, lakini pia unaweza ukadeal nayo kwa kuacha kujibu ukanyamaza. Unaweza ukadeal nayo kwa kuacha kusoma comments, kwa sababu comments nyingine zinaumiza. Lakini pia unaweza ukadeal nayo kwa kuacha kupost for a while. Kwa hivyo wakati mwingine utaona mimi wana take a break for a week or two, sometimes even a month. Kwa mfano discussion iliibuka mwezi January mwaka huu. Kama unakumbuka ilitokea Mheshimiwa Rais akiwa kule Chato, kule Rubondo Island, alienda kupumzika kule siku ya mwaka mpya ile tarehe 31 Disemba 2019 kuamkia 20, alipoamka kule akatupiga mimi na katibu mkuu kwenye wizara.
Kuingia 2020. Yeah. Yes, yeah.
Sasa mimi ni siku ile wakati anatupiga, mimi nilikuwa na mimi naenda jimboni kupumzika na kufanya sherehe ya mwaka mpya na wananchi. Ikiwa hewani, kabla sijatua Tabora, tulitua Katavi. Sasa kabla sijatua Katavi, yani Mpanda, maana ndege inatoka Dar inaenda natua Mpanda, alafu dakika 15 20 inatua Tabora. Kwa hivyo pale inapotua mnakaa kama dakika 15 20. Kwa hivyo mimi wakati tuko juu nilikuwa naandika article kama vile resolutions zangu za 2020, kwa sababu ilikuwa ni 31st of December. Katika vitu vile nilikuwa naandika, some of them sivikumbuki vizuri, lakini some of them nilikuja kurelate baadaye na alichokuwa amekisema Mheshimiwa Rais kule Rubondo, lakini mimi sikujua kama Mheshimiwa Rais atasema kule. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeshaandika, iko pale, iko pending kwenda online.
Yeah.
Kwa hivyo by the time tunatua kule Katavi, mimi nikaondoa ile aeroplane mode. Nilivyoondoa ile mode, kumbe ile kitu ikadeliver kule. Alafu mimi sikwenda kule kuangalia, nishasahau kwamba nilikuwa nimeshaweka kitu pending on the air.
Umeandika. Yeah.
Kwa hivyo nilipoingia tu kwenye mtandao hivi, nikaenda kwenye WhatsApp. Kwa hiyo nikawa najibu kule kwenye WhatsApp, watu wamenitafuta na nini. Baadaye ndege ilivyoruka tena nikarudisha kwenye airplane mode.
Ukarudisha airplane mode.
Kwa hivyo tukaruka tukaja mpaka Tabora. So that dakika 20 kutoka pale Mpanda mpaka Tabora, watu waliosoma ni wengi, watu walio screenshot, waliojibu, walioenda kutukana, walioenda kuniombea dua za kutumbuliwa.
Katavi, Mpanda mpaka Tabora.
Na tua hivi simu zilizomiminika, simeingiza tena kwenye simu. Umepost nini? Kumbe the minute mimi na post ndio Mheshimiwa Rais anaongea kule. Na mimi yale niliyoyaandika pale yana relate. Yani ni kama vile namjibu Mheshimiwa Rais. Lakini mimi sikuwa najua hata kama Mheshimiwa Rais ameongea na kama ameniongelea mimi na kama ameenda kule Rubondo, sikuwa najua. It was a private trip ya mheshimiwa. Kwa mimi sikuwa najua chochote kwamba ataenda kule na kwamba nitaongelewa. Nikasema kitu gani? Nikawahi kwenda kuangalia kwenye page. Nikafika kule nikakuta comments zimeshazidi 2000, likes zaidi ya 15,000. Yaani imeshakuwa viral. Magrupu imeshajaa. Ikabidi mimi nikaenda kule nikaishusha. Kwa hivyo nilivyoiondoa ile post, nikapost kitu kingine, alafu nikaacha comments on. Nilitukanwa, nilisemwa, nilisemwa, nilisemwa. Sasa unajua nina stress huku nimepigwa na boss.
Yeah.
Alafu ni siku ya kwanza ya mwaka. Yani ndo tunaenda siku ya mwisho ya mwaka, tunaenda kuanza mwaka mpya.
Tunaingia mwaka.
Nilikuwa naenda kijijini, yani nilikuwa na take time off kwenda ku reflect. So hata ile reflection yenyewe haikuwepo tena. Kwa hiyo nikawa niko kwenye situation mbaya sana.
Lakini watu wanavyokushambulia, unajua unaumia. Ukienda ukisoma hivi, yani it really gets to you.
Yeah.
Yani unaona kabisa, ah, this is too much. Kwa nilichokifanya, nika block zile accounts, nika block comments, nika block kila kitu, nikatoka kwenye social networks the whole month. Nikatoka the whole of January, nikatoka kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo that's one of the coping mechanisms za namna ya kuishi maisha ya kwenye public, hususan kwenye hizi social networks. Nadhani kwa mimi hizo ni one of the major coping mechanisms ambazo I've always had kwenye mitandao ya kijamii.
Wow.
Now, during that time where you were offline, because unavyosema inasaidia kweli when ukiwa unasoma comments that are very negative, very attacking, inazidi kukuaffect. Yeah, so that's a great tool to just block those information ili you're not stressing yourself over what people are saying. During that time that you're offline, how do you perhaps re-energize? Kwa sababu umeshaona some of the comments and some of them were very negative and very personal. What do you do during that time? Like, how do you get all that gunk, as we say, all the information that you ulichukua, ukaziona, and then you are like, okay, I don't need to feed myself this information anymore. What do you do to get yourself back? Because I've never met you before, but you seem like someone who has quite a lot of energy. So we follow you on the social media, but not all of us have the opportunity to actually see you. And you seem kwamba there's negativity zinakuja, zinaku affect, but you still manage to stand up, look strong, be a leader, which takes a lot of energy and effort. So how unapataje energy yako, unairudishaje after ujinga? Unajua sisi wa Tanzania, binadamu in general, we like to attack without knowing, without even trying to understand what is going on, and especially ukiwa a public figure, ukiwa mtu wa watu, we just tunakuona kama vile mtu ambaye it's like we depersonalize you.
Yeah. We feel like we own you.
Unakuwa kama an object. Watu wanasahau kabisa kama huyu mtu ni binadamu pia, and they have feelings and they have a family and they are humans kama sisi. How do you manage to kind of bring back your energy so that next month you're back up and you're still engaging with the same people tunayokusema tunakuattack on the social media?
In the first place I would say nikiamua ikitokea kama hivyo sasa, an incident kama hiyo ambayo iko so hurtful at individual level from different aspects, kwamba okay, bosi kwa comment aliyoitoa unaona is not happy, huku public imemsupport, obviously itala upande wa bosi, itakuwa attack wewe, kwa sababu kwa vyovyote vile jamii haiwezi kumwattack rais wa nchi.
Yeah.
Rais wa nchi anapendwa na wananchi, ndio maana ni rais in the first place. Kwa hivyo always nyie mercenaries, nyie vibarua, mnakuwa ni punch bags. Kwa hivyo watu wanawapiga nyie hadi inavyowezekana, alafu wanajua nyie you are dispensable, kwamba unaweza ukatolewa leo akawekwa mwingine. Kwa hivyo wanavyokuattack, they want blood. It's like they are sadist. It's like wanaenjoy maumivu ambayo wanayapata mtu kama waziri, mtu kama mkuu wa mkoa, mtu kama mkuu wa wilaya, kwa sababu wanaamini hawa ni watu wamekuwa privilege. Kwa hivyo na wanajidai kwa sababu wana ile privilege, na hususan kama unaisha maisha ya public kama vile mimi, wanakuwa wanakuchukia tu inherently. Kwa hivyo inapotokea opportunity umepigwa, the boss is not happy with you, wanaenjoy sana. Kwa hivyo wanaendelea kuongeza, yani ni kama vile wanaweka chumvi kwenye kidonda,
Na wenyewe wanakupiga pale pale vibaya mno. Yeah.
Ndiyo.
wanaendelea kuongeza, yani wanazidi kuchochea kuni.
Yeah.
Yeah.
Maanake sasa pale bundi ameshatua nyumbani kwako mchana, tayari mkosi huo umeshaingia. Kwa hivyo ukishapigwa sasa pale unakuwa na maumivu sana as a human being. Sasa kwa mimi kwa mfano, actually I normally take things very easily. Huwa nachukia, huwa naumia ndani, lakini mimi kiundani ni mtu ninayeamini sana Mungu.
Ndiyo.
Kwa hivyo huwa nasema okay, it's not the end of the world, sio mwisho wa maisha. Alafu kuna siku sintokuja kuwa waziri tena, kuna siku sintokuwa mbunge tena, pengine hiyo siku imefika, sema imefika mapema na kwa ghafla. Kwa hivyo najaribu mimi mwenyewe kuji counsel.
Ndiyo.
So self counseling kama vile kwamba okay, nadhani matokeo yoyote yale ni halali yangu. Kama nimeonewa ni halali yangu, kama sijaonewa ni halali yangu. Ama Kiswahili wanasema yote heri. Kwa hivyo litakalo tokea basi na litokee. Sina namna, kwa sababu sasa liko jambo hilo lishakuwa nje ya control yako, kwa sababu sasa public inakushambulia na huku bosi wako ambaye ndo amekuweka hapo, kwa sababu unajua unakuwa waziri at the pleasure of the president.
Yeah. Mm.
Hicho kifungu kimo hadi kwenye katiba kwamba your minister at the pleasure of the
Mm.
Of the president.
president, kwa raha na furaha ya rais ndio unakuwa waziri.
Mm.
Kama hana raha na wewe, kama hana furaha na wewe, kama hana ridhaa ya wewe kuwa waziri, huwezi kuwa.
Huwezi kuwa yeah.
Mm.
Kwa hivyo sasa ikitokea kama yeye amechukia, sasa unafanya nini? Can you change that? Huwezi kuchange. Kwa hivyo there is no point kuhangaika, kuumia, kusononeka, kujieleza.
Mm.
Ujue tu ndio mwisho umefika, ukubali matokeo. Kwa hivyo sasa kwa mfano mimi kwa bahati nzuri rais bado akaendelea kuwa na ile raha na furaha, hakunifanya kitu, alisema yakaishia pale.
Yeah.
Kwa hivyo ndio pale nasema kwamba okay, ukibaki bahati yako, ukiondoka bahati yako, yote ni matokeo.
Mm.
Jiandae kuyapokea yote. Haya mamlaka tunayopewa, dhamana tunazopewa zina muda, hazitokuwa za milele. Kwa hivyo unapaswa hiyo pia uiweke kwenye benki ya ubongo wako ili usiumie sana, kwa sababu kuna siku hautokuwa.
Mm.
Na nadhani ni ushauri ambao unaweza ukaenda kwa sio tu kwa viongozi wa umma ila kwa watu wote ambao ni umaarufu.
Yeah.
You know, na pia kwa watu wa kawaida pia wafahamu kwamba kama wewe ni manager sehemu fulani ofisini, maanake probably you are serving at the pleasure of the board of the organization.
Ana watu wa kawaida pia.
Or probably tena kwenye private companies ambazo wamiliki binafsi ndio wanazo, ndio kabisa kama mmiliki akiamua kwamba leo sikutaki fulani kama kiongozi fulani, what can you do? Unalipwa tu kwenye mkataba wako kwamba nikikufukuza kazi na kulipa mfao wako yote miezi 3, hela yako nakulipa, lakini leo sikutaki. What can you do?
Mm.
Nothing.
You know, there's nothing you can do.
Absolutely nothing.
So it's a good thing ulichosema, especially kwenye kuishi na watu vizuri, lakini vile kukubali matokeo.
Yeah.
Na moja ya vitu ambavyo vinatusumbuaga wengi ni ile denial kwamba yani hawezi kuniacha mimi, hawezi kunifukuza mimi, hawezi kuniondoa mimi, you know, inatutesa sana. But I would like to ask you another thing. As you're a public figure, mtu wa umma, lakini una familia ambapo wewe ni baba, na tunajua kwamba kwa desturi zetu baba ni kiongozi wa familia. Familia yako inadili vipi na haya mambo wanayoiona mitandaoni? How does it affect them? Especially kama wife, sababu labda watoto naweza kusema ni wadogo sana, lakini kama wife, kama ndugu wa karibu, jamaa na nini, wanapoona jinsi ambavyo public inakuchukulia kwenye baadhi ya issues, how do they feel?
Mm.
Wanachukuliaje?
Wanaumia sana, hususan mke wangu, mama yangu mzazi, marafiki wale wa karibu sana, wengi huwa wanaumia sana na wanakuwa so much concerned.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kwa mfano ile incident niliyosema ya December 31st mwaka jana, yaani ile natua tu Tabora, naweka narudi online, simu zilizomiminika huwezi hata kupokea, upokee ipi? Mimi huwa na simu mbili, handset mbili, shida upokee ipi uache ipi? Yani
Mm.
Watu wanakutafuta huku na huku,
wakati unaongea na hii nyingine zinaita, kwa sababu watu wanakuwa wapo concerned sana na kilichotokea. Kwa hivyo sometimes unakuwa umeonewa, sometimes inakuwa ni kweli umechemka.
Mm.
Sasa unafanyaje? Sasa imeshatokea, ikishatokea imetokea. Kwa hivyo ndio hivyo, you only have to accept kilichotokea. You have to take it easy and you have to do a lot of explaining. Inabidi utoe maelezo, ueleweshe, uwatoe wasiwasi. Saa nyingine unapigiwa simu na wife analia, naye sasa naye anapokea simu nyingi sana, watu wanamueleza perspectives zake.
sababu naye anapokea, yeah.
Sasa that's the most difficult part for me.
Mm.
Yani mimi mwenyewe I can handle my own pressures, I can control my own failures as a human being or as a leader. Ninaweza nikazi accept. Si ni mimi nimekosea. Mi huwa nimesema naamini sana Mungu. Kwa hivyo huwa nasema kwamba okay, kila heri na shari inayotokea basi Mungu amependa itokee.
Mm.
Ni katika nguzo za imani kwa sisi Waislamu. Kwa hivyo huwa naamini kwamba okay, hichi kilichomtokea basi Mungu amepanga, ana sababu zake. Kwa hivyo na uwezo wa kujicancel hivyo. Lakini sasa kueleza hii na ikasink in kwa mke, kwa mama, kwa mama mkwe, kwa mashemeji, kwa mawifi wa mke wangu, yani kwa maana dada zangu ambao wanaweza wasinipate mimi kirahisi, ama wanahisi nipo katika situation ngumu sana, wanaona hata kunipigia ni kuniongezea stress, so wanapeleka pressure kwa wife ama kwa mama.
Mm.
Sasa ni kazi sana kueleza. Sasa, and this is the most difficult part of it, kwamba you have to deal again, mbali na hiyo internal injury ambayo umeipata wewe kama wewe kama subject, sasa injury kwa watu wale wa karibu ambao pia wanapata injury, insult nyingine kwa watu wa karibu pia ambao pengine hawakufikii wewe moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni pressure, yani the whole family na friends around you wapo kwenye pressure. Kwa hivyo hiyo ni kitu kigumu sana kudeal nacho. Kwa hivyo at some stage unasema, "Okay, ngoja niache hii discussion," not at the merit of the discussion on your side kwamba umeshinda ama umeshindwa, unaacha tu kwamba pengine kwa sababu ya watu wanaokuzunguka wanaguswa kiasi gani, wanaumia kiasi gani.
Wanaumia.
Na wakati mwingine watu wenye roho, I can say, nyeusi sana, roho mbaya, wanaweza wakaenda wakaattack hata watoto wako.
Yeah.
Has that ever happened?
Yes, it has. Couple of times, so many times. Yani makusudi wanaenda kuattack familia yako, yani huko kwenye public. Na watoto wangu bado ni wadogo sana. Wa kwanza ndio kwanza anafika, she's turning 12 next month. Kwa hivyo yani bado watoto wadogo, sijawaruhusu kuingia kwenye social networks. Mi nikiwaposti ni mimi nimewaposti kwa raha zangu, kwa furaha yangu, kwa pride ninayojisikia. Lakini mtu anaweza akaenda akachukua picha ulioposti siku nyingi ya watoto, akaweka huko kwenye mitandao wanaita ya umbea, ya udaku, sijui, akaongea vitu vya uongo kabisa kuhusu watoto, kwa sababu tu kuna mjadala mwingine unaoendelea ambao unakuhusu wewe na umemuudhi wewe huku, akaenda akaattack familia ama akaenda akamuattack wife. Wewe ulishaga post labda picha siku nyingi zamani huko labda Facebook au nini huko, mtu anaenda anachukua, anaenda anaposti, anaweka taarifa za uongo kabisa ambazo hazipo, alafu ni mbaya, chafu, yani hazimithiliki, yani hazifikiriki kabisa. Yani hiyo inauma sana sasa, kwa sababu sasa it's getting now, wao sio public property, wao sio public figure, they're just my family.
Yeah.
Mimi ndio mwenye dhamana, mimi ndio they can hit me, wanaweza wakanisema chochote. Na haki, mimi mwenyewe nimejiexpose kwenye public, lakini mke wangu hajajiexpose kwenye public, watoto wangu hawajajiexpose kwenye public, mama yangu ama baba yangu hawapo kwenye public, sio? Kwa hivyo mimi ndo nipo kwenye public. So kama mtu anataka kusukuma mashambulizi, akisukuma kwangu ana haki, na ndio maana I don't take it personal kwamba Baruti umenipiga kule, tukikutana nikununie, nikuchukie.
Yeah.
Hapana, no. Kama mwanadamu na kama Mtanzania ni sehemu ya jamii, na mimi ni kiongozi wa jamii, nimeshakuwa mashuhuri kwenye jamii ninayoishi, una haki ya kunihoji, una haki ya kunishambulia. I won't take it personal kabisa. Tukikutana I can even buy you a drink na uwe na amani. Yani kwa mimi siwezi, yani sikuwekei kinyongo kwa sababu umenisema kwenye mtandao ama umenisema bungeni ama umenisema kwenye gazeti ama kwenye television. No, mimi mwenyewe nimeshaamua maisha yangu ni public. Lakini sasa mke wangu sio public, mtoto wangu sio public.
Unapohamisha, yeah.
Kwa hivyo ile inauma sana, na namna ya kubalance nimejifunza sasa, ndio hiyo nasema unajifunza kwenye mitandao, kwenye maisha haya, kwenye public. Nimejifunza siku hizi kufanya less and less posts za familia, watoto, mke, ili nibaki mimi.
Hata kama unajisikia kwamba leo hii mwanangu kafanya kitu kizuri, nataka nimpongeze mwanangu, lakini ukifikiria kwamba da, nikisema nimpongeze mwanangu, kuna mweu mmoja huko anaweza kaja kuichukua wiki 3 zijazo, akiweka huko akaongea anachojua yeye.
That part sasa, ile kubalance ile naacha.
Kwa hiyo kidogo inakufanya wewe una hold back a little bit.
Hiyo nimekuwa nafanya siku hizi, na hata nikipost kwa mfano I think last 2 weeks I went out on a date with my daughter, nilikuwa nataka kuongea naye. Kwa hivyo nilipoenda sehemu tumekaa, so nilimweka live, kaa naye live, akawa yuko live, akawa anajibu maswali ya watu na watu. Baadaye nikaiweka kwenye Instagram page yangu, lakini after a day nikai take down. I brought it down kwa sababu hiyo, yani sikutaka ibaki kuwa memory ya kwenye mitandao. Kwa hivyo niliitoa. Pia nilipiga selfie nikazipost, lakini baada ya masaa 24 nikazitoa. Kwa hiyo siku hizi naweza nikafanya hivyo kwa sababu sitaki maisha yangu ya public yawe detrimental kwenye maisha ya familia pia, kwa sababu unajua mimi sawa, lakini kwa mtoto wangu it's so hurtful, inauma sana.
Yeah.
Unajua, you know the love that father has on their daughter ni kubwa sana.
Yeah.
Sasa inatokea mtoto wako akipigwa, unajua inakuwa too personal, inauma.
Unaumia.
Hata ule uvumilivu ule ambao mimi nimejaliwa unaweza ukaondoka, unafahamu eh?
Unaondoka kabisa.
Kwa sababu ni mtoto wangu yani What's up with my daughter, man?
And mi nataka kufahamu mtazamo wako kwenye hii.
Yani
Do you think Watanzania tunawasulubu public figures kwa sababu ya matatizo yetu tulionayo au kwa, yani, this is what, kwa sababu sometimes and mimi kama Mtanzania kawaida, hata mimi kuna muda of course sijawahi kuwa personal na mtu and I've never attacked a person and katika the personal level. Mara nyingi waga tunaongelea katika professional nini au nini, lakini na mimi ni binadamu pia, labda kuna muda kiongozi fulani alifanyaga kitu fulani huko nyuma sikupendezwa nacho, leo ikatokea hiki, I'm like yes, afadhali hili limemkuta au nini, lakini baadaye naweza nikakaa nikajirudi nikasema da, lakini sio fair. And then nasema lakini mbona anavuna alichopanda na yeye alifanya hivi na vitu kama hivyo. Unajua ndo mentality iko hivyo. So this is I want to ask you mtazamo wako kabisa, kwa nini unadhani Watanzania tulio wengi tunapenda kusulubu watu ambao ni public figures kama nyie watu wa umma? Why do you think tuko hivyo?
siwezi kuwasemea 100%, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kimojawapo ni there's too much democracy in our country. Demokrasia na uhuru wa kusema umepitiliza kiasi. Kwa hivyo ule utamaduni, yes I do very much so.
You really think so?
Utamaduni wa kuwa huru kusema, ku comment about almost anything umepitiliza sana Tanzania. Nchi nyingine hawako hivyo. Hata hizo nchi ambazo tunaiga na kukopi demokrasia, kuna nchi nyingi hawajafika hiyo level ambayo sisi Tanzania tumeshafika. Hapa kwetu unaweza ukasema chochote wakati wowote.
Kuna watu unajua kusikia umeongea hivyo doctor kuhusiana na too much democracy wanaweza kukubishia kabisa. Lakini huo sio mjadala hapa, ni wa siku nyingine kabisa.
Unajua watu, ni kweli nakuelewa.
Yeah. Yeah.
Watu wanaweza wakabisha ndio, lakini exposure pia na kuelewa demokrasia inamaanisha nini kwa Watanzania, inamaanisha nini kwa Waswidi, inamaanisha nini kwa Marekani, inamaanisha nini kwa Brightons. Nao uelewa pia nao ni tofauti kati ya mtu na mtu. Kwa hivyo mimi ni kama mwanasiasa nafuatilia sana mifumo ya demokrasia, katiba za nchi nyingine, miundo ya serikali, miundo ya dola kwenye nchi nyingine.
Mm.
Nafuatilia sana kwa ukaribu sana, na kama nilivyosema, mimi ni mtu ambaye ninapenda kujisomea na kufuatilia historia sana.
Mm.
Kwa hivyo ninachokisema ninamaanisha na ninakielewa vizuri. Sisi kwetu demokrasia imezidi sana, uhuru uliopitiliza mpaka imekuwa sasa too much, yani vitu ambavyo havimithiliki, yani havifikiriki kwamba mtu anaweza akafanya hivyo against our president, hata kama sio chama chako, hata kama umpendi, lakini tumeshamchagua, wenzetu wengi wamemchagua, huyu ndio rais wetu, lazima tumheshimu, tumlinde, tumpambe.
Yeah. Mm.
Ndio ilivyo kwenye demokrasia yoyote ile, yani yule namba moja lazima umlinde kwa sababu ndio sura ya nchi yenu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo sisi kwetu tumefika level hizo. Nikupe huo mfano mmoja tunatosha kuonesha kwamba tuna uhuru uliopitiliza. Lakini lingine, Watanzania bwana, wape picha alafu watamalizia story yote wao wenyewe.
Yeah.
Wape kichwa cha habari, watamaliza story yote.
Yeah.
Wataweka hadi na masaa, wataweka na reference, wataweka hadi na nguo walizokuwa wamevaa na location waliokuwa wamekaa. Wape tu kichwa cha habari, usiwaambie kilichotokea hapo ndani, watamalizia.
Mm.
Hii ni nini? Hii ni culture ya ujuaji. Tumekuwa tuna culture ya kujua almost kila kitu. Yaani Tanzania tunajua kila kitu, tunajua kila mtu, tunajua kila mahali na tunadhani kwamba tuna haki over kila kitu.
Na kila mtu, kila kitu na kila mtu.
Yaani tunajipa ownership ya kila kitu kwamba hiki tunakijua ni cha kwetu na tunakijua sana kuliko hata huyu waziri anayeongea, kuliko hata huyu rais, kuliko hata huyu fulani. Hiyo culture pia imezidi, imepitiliza mno kwenye jamii yetu. Lakini la tatu labda ni hilo ulilokuwa najaribu kusema hapa kwamba pengine pia Watanzania tumekuwa na culture ya kuto kupenda mafanikio ya watu wengine. Sasa hili linaweza likawa pana zaidi. Unaweza ukaona pengine ni shida zetu sisi wenyewe kwamba maumivu tulionayo sisi ndani yetu, machungu tulionayo sisi ndani yetu tunayageuza kama hasira dhidi ya watu wengine ambao pengine wana nafuu kuliko sisi kimaisha. Lakini pia hatujui na wala hatutaki kuwa empathetic, ku take trouble kujaribu kuelewa kwamba pengine na wale ambao tunawashambulia nao wana maumivu yao. Hatutaki kujaribu kuelewa kwamba pengine mimi nina maumivu, lakini pengine huyu ana maumivu yake. Kwa mfano, mtu alioniona mimi nimekuja hapa, vaa vizuri, nimependeza, na furaha na tabasamu, nimekaa hapa by the beach nini, nahojiwa, anaweza akanichukulia na maisha mazuri na raha, lakini kumbe mimi Dakika 10 wakati naongea na wewe kwenye simu na confirm kwamba nakuja sasa, weka mitambo yako vizuri.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa hospitali kwenye matibabu. Umeelewa eh?
Yeah.
So nisingekwambia, usingejua kwamba nilikuwa kwenye pain, napata matibabu na nimefungwa mitambo, wanajaribu kunitibu.
Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Hujui kwa sababu sijakwambia.
Yeah.
Sio? Kwa hivyo hata watu niliokutana nao hapo na smile na wapungia mkono nini, wana mheshimiwa, mheshimiwa. Kuna mtu mmoja wa bodaboda ameniona kule, kanifuata mbio mpaka hapo kwenye geti ninapotaka kuingia, kanisimamisha, mheshimiwa, mheshimiwa. Ananipongeza tu, mheshimiwa, hongera sana bwana, tumefurahi sana, umetutetea wana Simba na nini na nini. Nimecheka pale, nimefurahi, kageuza zake wewe karudi.
Kaondoka.
Umeelewa? Na mimi nimecheka, nimefurahi, lakini nimetoka kwenye matibabu.
Hospitali.
Hakuna mtu anayeweza kujua hiyo pain yangu. Hao watu wote wananiona smile, wananiona sura yangu, wanaona waziri ana raha, ana furaha, ana kila kitu, sio? Lakini kumbe na mimi nina maumivu yangu. Kwa kawaida, jamii ya watu ambao sio sadist, sio watu wanaopenda kutoa damu wenzao, kusababisha maumivu kwa wenzao, hauwezi kufikiria kuchukulia poa, kwa Kiswahili rahisi. Huwezi kuchukulia poa maisha ya mtu unayemuona tu, kwa sababu hujui ameamkaje, ameshindaje, anaendeleaje, yani humo ndani yake, lakini pia hata kwenye maisha yake hujui. Kwa hivyo kwa kawaida wewe una maumivu yako, lakini usiashumu wenzako wana raha kwa sababu tu ni watu maarufu, ama kwa sababu wana cheo, ama kwa sababu wana pesa, ni matajiri. No, don't assume things. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana machungu yake. Kuna mtu mwingine mtajiri mkubwa, bilionea, labda kama Rostam Aziz ama Bakhresa, watu wenye pesa nyingi tu, unaweza kuwaona hivi kwa sababu jamaa wana raha sana, ana gari la 2020 limetoka mwezi uliopita, anatumia kwa mwaka mmoja, anabadilisha, anaenda lingine, anaishi kwenye nyumba nzuri, anaendeshwa, anahudumiwa kila kitu. Lakini kumbe ukute pengine ana mahusiano magumu kweli na watoto wake ama na mke wake, ama ana madeni makubwa, anadaiwa benki huko, anataka kumfilisi, ana machungu mpaka anaweza akachanganyikiwa akili kwa sababu ana mawazo, sasa haya maisha ninayoishi, haya biashara hizi nilikopa mabilioni, haya matrilioni ya pesa niliyokopa, siwezi kurejesha mkopo, nitafilisiwa, itakuwaje watoto wangu, itakuwaje wajukuu zangu, itakuwaje? Kumbe ana maumivu makali kweli. Wewe unamuona leo yupo kwenye gari, ana maisha mazuri, anaishi Oyster Bay, safi, anatembea, kuna farasi nyumbani kwake. Jamaa ana raha kweli huyo.
Ameyapatia maisha. Yeah.
Kumbe hujui ndani yake, kwenye kichwa chake, kwenye moyo wake ana go through wakati gani.
Yeah.
Kwa hivyo ukikutana na mtu ana tabasamu lake, anaonekana na furaha kwa nje, usiassume kwamba na kwa ndani pia ana raha hivyo hivyo. Assume naye ana mambo yake, ana changamoto zake. Kwa kama naona changamoto zako, jua na wenzako pia wana changamoto zao. Usichukulie poa maisha ya watu. Kwa hivyo just be humble, kuwa mnyenyekevu kwa watu. Don't hurt or insult other people kwa sababu tu wewe una matatizo ya kwako. Hapana, be humble, be fair. Unaona mtu anacheka, oh this beautiful woman, anafanya kazi benki, ni mkurugenzi, unahisi ana kila kitu kizuri. Kumbe usiku wake kapigwa vibaya sana na mume wake. Lakini amekuja pale benki anakuhudumia, umeenda kuomba mikopo yako hapo ama kujitetea na madeni yako, ana smile. Ile ni kazi tu. Ana smile kwa sababu she has to, yuko kazini. Lakini akitoka akiingia kwenye gari tu, machozi yanatoka yenyewe. Just be humble. Hujui mtu unayekutana naye na anakupa smile ndani anapitia kipindi gani.
Politics Tanzania. Baadhi ya watu wanasema kwamba ukiamua kuwa mwanasiasa Tanzania kidogo lazima ujitoe akili kidogo. Lazima ujichetue. Hapa mwanzo nilikuwa nimesema kwamba you have to be a little bit crazy, lakini mtaalamu wangu wa mental health akaniambia no, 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 no. Usije kutumia neno crazy kwa sababu hiyo ni stigma kabisa. Kwa hiyo usitumie kabisa hilo neno. Akamwambia nitumie neno gani? Aggressive kama neno sahihi, eh? Nadia. Yeah, akaniambia ukiamua kuwa mwanasiasa Tanzania kidogo lazima akili zihame. And nitaka kumoja, is that true kwa mtazamo wako kwamba lazima uweze kujitoa akili ili kuwa mwanasiasa Tanzania? And then vivyo nataka kurudi nyuma, how are you guys taking care of your mental health kama wanasiasa kwa ujumla?
Ya, kwanza mimi siamini kwenye hiyo school of thought Kwa sababu mi hata siku moja sijawahi kujitoa akili zangu. Nilisema toka mwanzo kwamba I have always strived to be myself. And I would like that it to be that way. Na pengine this actually has costed me a lot kwenye maisha ya siasa, kwa sababu watu wanadhani kwamba, kwa mfano, saa nyingine mtu anaweza akaniattack na mimi nikamuattack, kwa sababu I'm just being myself, kwamba ukinipiga na mimi naweza nikakupiga. Do not take me for granted, I'm a human being as well. So ukinishambulia na mimi naweza nikakushambulia, au ukinitukana na mimi naweza nikakutukana vile vile tu, kwa sababu na mimi ni binadamu kama wewe. Yaani mimi sio tofauti na wewe Michael, ni kwamba tu mimi nimepata cheo cha ubunge na wewe sio mbunge. Kwa hivyo to me sijitoi ufahamu. Na kuna aina nyingine sasa ya wanasiasa, acha wale ambao wameamua kuwa vile walivyo, yani kwamba what you see is what you get. Lakini kuna wale wengine ambao wameamua kuwa ambao sio wao, yani wameamua kuwa sio halisi.
Kuwa fake kwa lugha rahisi unaweza ukasema hivyo, lakini ndivyo kwamba wapo ambao ndio mtaani nitasema huyu mtu ni fake.
Sikutaka kutumia neno kali. Ehe.
Ehe.
Kwa hivyo kuna watu ambao wameamua kutengeneza taswira tofauti. Yaani kwa mfano Hamisi unayemuona hapa ni tofauti na Hamisi utakayemuona kwenye mtandao. Kuna watu wako hivyo. Na mimi this has always costed me. Watu wanadhani mimi labda ni mtu fulani hivi mkorofi, ni mtu fulani hivi sijielewi ama sielewi ninachofanya, kwa sababu tu kuna saa ninaweza nikajibu kitu cha kijinga. Kuna saa naweza nikafanya utani wa kawaida kabisa, ordinary joke, ambao kwa kawaida watu wana expect ukiwa mwanasiasa huwezi kufanya hivyo. Ni kwa sababu mimi nilisema mimi napenda kuwa myself, kwamba napenda kuwa mimi halisi, yani what you see is what you get. Kwa kama nikikasirika naweza nikaamua kuonyesha hasira zangu. Saa nyingine naweza nikaamua kuignore. Na hivyo hivyo kwenye maisha ya kawaida mimi niko hivyo. Kuna saa mtu anaweza akaniudhi nikamuignore. Kuna saa mtu anaweza akaniudhi nikareact, kwa sababu mimi ni binadamu, niko expected kuwa na emotions. Sasa kujitoa ufahamu labda ni ile kwamba unaamua kutengeneza Hamisi mwingine, Hamisi ambaye ni kiongozi, Hamisi ambaye ni waziri, Hamisi ambaye ni mbunge, Hamisi ambaye ni public figure. Sasa unamtengeneza huyu, na you can do that, you can brand yourself that way, na ukaamua kutengeneza hiyo character nyingine sasa ya Hamisi ambayo ipo kule. Sasa siku watu wakija kukutana na wewe wanasema, ah, kumbe huyu mtu fake kabisa, sio yule. Ndio ile unaoisema sasa, ah, huyu mtu sio, ah, jamaa sio kabisa. Kumbe ni kwa sababu we mwenyewe ulivaa koti jingine. Kwa hivyo ile taswira sasa ambayo watu wameijenga juu yako, kumbe sio halisi, ni taswira fake, ni taswira ya kugushi. Kwa hivyo kuna aina hiyo pia ya wanasiasa. Lakini kuwa mwanasiasa, prerequisites, kwanza unapaswa tu kuwa unaguswa na maisha ya wengine. Kama nilivyosema, it has to be built in ndani yako, inapaswa kuwa imejengeka ndani yako kwamba wewe ni mtu ambaye unaguswa na maisha ya wengine, unaguswa na well-being ya society unayoishi. Na hii ndio prerequisite ya muhimu sana. Kwa hivyo whether you'll fake it, whether you'll be yourself, lakini tu prerequisite ya muhimu, yani kitu cha muhimu kabisa ni kwamba uwe unaguswa na maisha ya wengine, uwe unaguswa na well-being, sijui Kiswahili rahisi, mafanikio ya jamii unayoishi, ustawi wa jamii unayoishi.
Ya wengine au ustawi wa jamii unayoishi. Yeah. Kiswahili chako kimeimprove Nadia, nipe tano.
Unapaswa kuwa unaguswa. Kwa hiyo sasa kama unataka kuwa mwanasiasa, jifunze hiyo tabia tu kwamba kwanza sio kwamba usiwe mwenyewe. You can fake your profile kwenye media, lakini kiuhalisia kweli wewe unaguswa na maisha ya watu, kwa sababu watu watakujaji kwamba unafaa kuwa kiongozi wao ama mwakilishi wao kutokana na faida kwenye maisha yao. Yaani lazima wakuone wewe una faida kwenye maisha yao. Kwa hivyo ukiwa hivyo unaguswa na changamoto, matatizo, kero, furaha za jamii ambayo unakusudia kuiwakilisha, kuirepresent kwenye vyombo vya maamuzi, then utaweza kuwa mwanasiasa. Na wala sio kwamba unajitoa akili. Kwa mfano, ili watu waweze kuona kwamba wewe unafaa kuwa mwakilishi wao. Kwa mfano kama kwa sisi wana CCM, kuna culture, mfano mwaka huu wamejitokeza watu wengi kwenda kugombea. Watu mkawa mnashangaa ukapata zero. Ah, huyu na jina lake lote likapata zero. Maarufu kweli, mashuhuri. Huyu kapata moja, huyu kapata mbili. Inatokeaje? Issue sio umaarufu. Kuna wabunge mimi nawafahamu, wamekaa bungeni miaka 20. Hawajawahi hata kuandikwa kwenye magazeti. Wanaenda watu na madegree, wanaenda ma PhD, ma professor, Wanashindwa na mtu darasa la 7 tu ama form 4 ama mtu ana degree moja. Alafu wala sio maarufu, wao ni watu mashuhuri, wanajulikana sana. Unajua wanashindwaje? Ni hiyo kuguswa na maisha ya watu kwenye jamii, kwamba kuna mtu anaenda au anaishi pale pale. Mfano Bwege, a very good example. Bwege unamfahamu Selemani Jungara, kule Kilwa.
Yeah. Kiwa kweli.
Bwege amewashinda maprofesa, amewashinda watu masio, wazee wastaafu, matajiri, watu wenye pesa, anawashinda yule jamaa. Na anatokea tena upinzani, anawashinda kabisa. Bwege huyu anawashindaje? Bwege anakaa pale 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 Kilwa. Bwege kila msiba yupo, kila harusi yupo, vijiweni yupo, kwenye shughuli za maendeleo yupo, anashiriki, anapambania watu wake na wanamuona. Umeona? Kwa hivyo wanasema huyu mbona tumemwona tu wakati wa kugombea. Hawakupi chief na madigrii yako na umaarufu wako. Hawakupi, wanampa Bwege. Hawa watu na wenyewe ni wana CCM. Mimi mwaka huu jimboni kwangu kila mtu Kigwangalla safari ya piti, Kigwangalla apiti, apiti huyu. Watu wamejipanga mitandao, wanatumia pesa nyingi, wanatoa pesa nyingi. Hapiti Kigwangalla. Mimi nimetulia tu Dodoma nasikilizia. Sasa hivi kweli? Kaanza kuogopa. Lakini mimi nilipofika kule watu walikuwa wanakuja wenyewe nyumbani wananiambia, mheshimiwa wetu tulia, sisi tumeshakula pesa za kutosha, wewe wala usihangaike wala usipige kampeni, sisi tunakupa, hawa tutawanyoosha.
Wanakwambia openly kabisa.
Na kweli mimi sikufanya kampeni kura za mwaka kabisa, hata siku moja sikufanya kabisa kampeni, wala sikutoa rushwa, hata sikuzunguka hata kijiji kimoja. Lakini sanduku la kura mimi nimeshinda. Kwa sababu gani? Mimi ni mwenzao, mimi niko pamoja na wananchi. Kwa hivyo hiyo ni prerequisite muhimu na kubwa kuliko hiyo hayo mambo mengine wanayoyasema watu kwamba ujitoe akili, ujitoe ufahamu. Hakuna hivyo, hamna kitu kama hicho. Sasa mambo yanayofanyika pale bungeni ni tofauti kabisa na kigezo cha kukuingiza pale bungeni. Kuna mtu anakaa bungeni wala haongei hata siku moja, anasubiri kupiga kura yake tu. Kama yeye ni wa CCM anapiga kura ya ndio, kama ni wa opposition anapiga kura ya hapana. Lakini akirudigi kule haongei kabisa huko bungeni, lakini akirudi kule yeye anafanya kazi na ile jamii, jamii inamuelewa, jamii inaona kazi yake, inamkubali, wala sio mtu affluent, mtu anayeongea sana, anayeonekana sana kama hivi Hamis Kigwangalla, nikipita huko mtaani kila mtu mheshimiwa, kelele. Such an affluent human being. Kuna watu wengine they are not even like me, lakini they are good politicians. Why? Because wanaguswa na welfare ya watu wao, guswa na ustawi wa watu wao, maisha ya watu wao ya kila siku. Hiyo ndio prerequisite ya muhimu.
As we are winding up, Mheshimiwa, tuko wakati wa kampeni. What are the mental health challenges ambazo zipo kipindi cha kampeni?
Stress.
Mumuone Nadia hapa, therapist yupo. Ehe. Stress.
Stress is one major challenge kipindi cha campaign, kwa sababu kuna kushindwa, kuna wasiwasi wa kushindwa, kuna kukosa fedha za kuendeshea shughuli za campaign. Kwa hiyo mtu anakuwa na wasiwasi mwingi, anxiety ya pili sasa hiyo anxiety disorder. Sasa huyu mtaalamu atakuwa anajielewa. Bahati mbaya mimi kidogo nimesoma soma mambo.
Yeah.
Kwa hivyo kuna anxiety disorder, kwa hiyo kuna stress disorders, kuna anxiety disorders, kuna panic disorders. Haya ni mambo ambayo hizi ni mental health challenges ambazo zipo kwenye kipindi kama hiki. Wanasiasa kama sisi tunapoteza uzito, tunapoteza usingizi kwa sababu hiyo, kwamba una wasiwasi utashindwa, ama una changamoto za kuwafikia watu wako, unawafikiaje watu, ujieleze, uombe kura, chama chako kinashindaje.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa na mashaka, una wasiwasi, una panic, unasikia huku umesemwa hivi, unasikia huku mgombea wako urais kasemwa hivi, unasikia huku mgombea wako udiwani kasemwa hivi. Kwa hivyo unakuwa uko kwenye anxiety muda wote. Kwa hivyo ina maana utapoteza usingizi, utakuwa na uchovu usioisha kipindi hiki, utakuwa hauna utulivu wa kichwa, kwa hivyo utakuwa na flight of ideas, yani nisemeje, mawazo ambayo hayako congruent, yani hayako sawa, yani unaongea hiki unahama, unaenda hiki unahama. I hope mimi sijawa incongruent, eh? Throughout the discussion.
No.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nimepumzika kwa kweli kwa muda mrefu. Hizi wiki zote zinabishana bishana na watu, nilikuwa nimerelax.
Yeah. Ulikuwa umepumzika, eh.
Kwa sababu mimi naanza kampeni wiki ijayo. Kwa hiyo nilikuwa nimepumzika, najiandaa tu taratibu. Sina stress kwa sababu nimepita bila kupingwa. Lakini bado nina stress kwamba lazima nifanye campaigns kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kwenye jimbo langu, kwa ajili ya madiwani, chama changu kwenye jimbo langu, ili tushinde kwa kura nyingi zaidi.
Ndio.
Hata kama mimi binafsi sintopigiwa kura, lakini Lazima nifanye hiyo kazi. Kwa hivyo mambo kama hayo yanakuwepo sana.
Nadia, therapist, counselor, mtu wa shauri nasaha, mtaalam na vitu kama hivyo. So two things I want to know from you. Moja, sisi kama jamii tunavyo treat public figure kwa kuwaona kama tunawatoa utu wao na tunaona kwamba hawa sio watu, wako sehemu nyingine. What should we do better? Yani how do we improve as a community? Hiyo kwa upande wao. Lakini pia kwa public figure ambayo mambo sio rahisi, how should they manage? Wewe kama mtaalam zaidi ya mambo.
Mheshimiwa ameongelea like a lot on hizo how to manage na hizi pressure, lakini as us, as the mass, yeah, kwa sababu we have our leaders and then we have us where we select our leaders, ndio tunawaweka in power, in positions of power. Na tukiwa kwenye perhaps, and as you said, wote tuna changamoto zetu wenyewe tunapitia za maisha. Tuna changamoto makazini, changamoto nyumbani, changamoto in the community. Tukiwa tunaangalia public figures au tunaangalia watu ambayo yani wako very active on the media, wanajulikana, inabidi tuwe na a bit of compassion. Ndio, wote tuna struggle zetu and tunawaangalia, na kwa sababu your job inakuhitaji wewe uonekane in your best shape. That is also part of the requirement. We cannot trust someone who is unwell. Inabidi unamuona leader, your leader is a healthy leader who can actually lead you. So it is also a prerequisite as well when you're sitting in a leadership position kwamba watu wako wao wanaamini kwamba una nguvu za kufanya kazi, za kututendea kazi zetu na vitu tunavyovihitaji.
Exactly.
So because tunaona you're doing your duty, you're appearing healthy, you're looking after yourself. Sisi automatically binadamu tunaenda, oh, mi na changamoto, lakini yeye he appears very healthy, basi ana enjoy maisha yake on our expense. That is kodi zetu.
Kodi zetu.
Automatically akili za binadamu, yani tunaendaga hapo, tunaonewa. That's where the mind goes. So perhaps my calling to the rest of my fellow Tanzanians, ili tukiwa tunaangalia our leaders, tuvae lens kidogo za compassion pia. Sawa, njoo na points zako, ya angalia kinachoendelea in the community, angalia kinachoendelea ndani ya nchi, lakini pia vaa hizo lens za compassion. Wewe ungekuwa kwenye hiyo position, ungekuwaje?
Na vivyo ungependa wewe uwe treated how you are treating them.
Maisha yako yangekuwaje? Uwe treated vipi? So having that sense of empathy, kwamba kujiweka ndani ya position ya mwenzio, uangalie, okay, mimi ningekuwa kwenye hii position ningefanyaje? What would I have done differently? You know? Na pia, how does it feel for the person in that position getting and receiving all these attacks? Granted, ni ngumu when you're going through a lot of your own challenges. Inakuwa shida kuvaa hizo lens za compassion. Automatically lens za anger na frustration zinakuja tu automatically. Lakini kujaribu kuvaa hizo lens za compassion, kwamba kwanza Watanzania tunasifiwa sana kuwa watu wakarimu, people who are compassionate, lakini on social media it's kama vile sio sisi vile. Sielewi what is the impact social media is having, but generally ukiangalia Mtanzania, hata ukienda nchi za nje, Watanzania tunavyoongelewa ni watu wakarimu, watu who have compassion, who are empathetic. So tuangalie hizo mila zetu, kwa sababu naona it's part of our fabric kuwa compassionate. So tukiwa tunaangalia, kabla ya kusema kitu chochote, fikiria wewe kwanza inakusaidiaje, unachokisema kinakusaidiaje. Ukimwattack, let's say a politician, ukimwattack a CEO, ukimwattack a public figure, wewe inakusaidiaje? Inasaidia kuondoa matatizo yako? You know? No. Rather, una point gani unaweza ukaiput across? Kwa sababu kama mheshimiwa hapo, kaka Hamisi, uko on social media and we can engage with you. Tunaweza tukakutupia swali au tukakutupia our frustration na ukatujibu if we speak it in a decent manner. Now you are in a position where you can create the impact, you can make the change happen. Whereas mimi nikikaa naongea huku na washikaji zangu, whatever I'm saying will end there. But if I get that message to you, labda utaifanyia kazi. But mtu akiongea ukiongea in such a rude manner, hata wewe hutoendelea kusoma hiyo comment kwa sababu it's disrespectful. Na pia tuangalie, sawa, it's a public figure, lakini uangalie mtu huyu ni binadamu moja. Angalia basi pia tuheshimiane. Unajua respect is it's a simple thing. So tukumbuke na hiyo. So the compassion, empathy na hiyo respect. Na ni vitu ambavyo viko kwenye fabric yetu. Yaani Watanzania wote nadhani tumelelewa na if anything we do best is respecting, is being compassionate. So to engage that part of ourselves. Yeah. Mi na swali lakini for you.
Yes.
Yeah. Seeing that being in the public eye, being in politics, achana tu na public eye, being in politics ni kazi ngumu. Kwa sababu automatically people will think that you're living off of sijui tax zetu, sijui nyi mna maisha mazuri kutushinda sisi and etc. All these misconstrued notions maybe zina merit, sometimes hazina merit. That constant pressure, maana hata ukiachana na muda wa uchaguzi, constantly, even when there is no elections, kuna pressures in being in the positions that you're in. Is there any structure in place or anything specific that's in place for your self-care?
No, hapana. Hapana, not one that I'm aware of. Na hili ni jambo kubwa kidogo kwa sababu kwanza kwenye society ya Mtanzania magonjwa ya akili ama afya ya akili kwa ujumla wake sio kitu kinachokuwa kipaumbele. Kuna watu wengi sana wanatembea, wanaumwa, wana afya ya akili, wana changamoto moja ama nyingine ya afya ya akili, lakini hakuna mtu anayejali wala mtu ambaye anahisi ni watu ambao wanaumwa.
Ndiyo.
Kwa hivyo hatuna utaratibu wa kwenda kutafuta msaada wa kupata pengine ushauri ama tiba ya afya ya akili ama hata kupimwa tu afya ya akili.
Ndiyo.
Hakuna, kwa sababu kwanza kuna stigma that is associated na afya ya akili, unyanyapaa ambao unahusishwa na afya ya akili, yani chizi hilo,
Ndiyo, yeah.
Yeah.
umeona, name calling, labeling, vitu kama hivyo kwamba chizi hilo, chizi ni mgonjwa,
Yeah.
chizi, who is chizi? Chizi ni mgonjwa, huyu mtu anaumwa, anahitaji tiba, sio kitu cha aibu, sio kitu cha fedheha, hakujitakia, anaumwa, anahitaji tiba, kama ni ushauri ili apate insight, kama ni tiba ambayo ni chemical kabisa, dawa, tibiwe, chemical ziwe balance, aweze kurudi kuendesha maisha yake vizuri.
Ndiyo. Yeah.
Ni jamii yetu ilivyokaa kwamba tuchukulie afya ya akili kama ni changamoto ambazo zinatupata. Kwa hivyo kuna watu wengi sana tunakutana nao, tunaishi nao, tunawaona wana matatizo ya afya ya akili, lakini kwanza wao wenyewe hawajijui, na hawajijui kwa sababu matatizo ya afya ya akili yanakufanya upoteze akili, yani upoteze insight,
Ndiyo. Yeah.
Yeah.
yani usiwe na uelewa kwamba naumwa, nafikiri naumwa, we mwenyewe huelewi kwamba unaumwa.
Ndiyo.
Lakini la pili, wanaotuzunguka sasa ambao pengine wangetuona tumebadilika kutoka Michael tunayemjua kuwa Michael mwingine. Michael hapana, Michael ana changamoto sasa hivi, this is not the balanced Michael ambaye tumemzoea.
Yeah.
No, mwenzetu anahitaji tiba, labda anahitaji ushauri, labda anahitaji kuzungumza naye, tumuelewe ana nini kinachoendelea. Kama nilivyosema, mtu asipokuambia matatizo yake utamwona yuko normal tu, huwezi kujua kumbe ndani ana changamoto kweli kweli. Ndani humu kwenye moyo, kwenye kichwa ana changamoto, ana mzigo wa matatizo, lakini hatujui kwa sababu hatuambii, na sio kila mtu atakwambia, sio kila mtu ni extrovert, yani kwamba atakwambia ana nini kinachoendelea kwenye maisha yake.
Yeah.
Kuna watu wengine wako so much introvert, they keep everything for themselves, wana keep kila kitu ndani tu, hawazungumzi.
Ndiyo.
Kwa hivyo, kwa sababu hizo hakuna infrastructure ambayo inaweka utaratibu mzuri wa watu kwenda kutibiwa magonjwa ya akili. Na hiyo ni changamoto global, not specifically kwetu.
Yeah.
Tunasema global kwa maana ya nchi nzima, yani ni changamoto tu kwenye jamii yetu. Kwa hivyo hata institutionally kama ulivyouliza kwa hii structure ya kiserikali, labda kama sisi viongozi ama affluent people kwa ujumla wake, kwamba tunaenda ku seek medical attention kwenye afya zetu za akili, hakuna hiyo. Kwa hivyo kwa sisi ambao bahati nzuri sasa mimi ni medic, ninajua kwamba okay, nahitaji kubalance mambo yangu.
Yeah.
Kwa hivyo that's why sometimes I go out, I dance, na enjoy mziki, na enjoy view ya bahari, na enjoy Green belts kama hivi, napumzika kila mwaka mara mbili ama mara tatu, pumzika kijijini, napumzika shambani, napumzika kwenye hifadhi, napumzika beach, napumzika kabisa off simu kule, napumzika, nakaa na familia na watoto, nafanya vitu vingine.
Mm. Mm.
I go training na ratiba ya mazoezi kila siku kwamba nibadilishe, na nikiwa kwenye mazoezi manake that's 2 to 3 hours off, siongei na mtu unless kama ni partner wangu tunafanya mazoezi, kama siku nimeenda na mke wangu tunafanya mazoezi, ama na rafiki zangu ama na wasaidizi wangu tuko kwenye mazoezi, tunapiga story, tunatembea, that's something else.
Mm. Mm.
Lakini hatuongei kazi, hatuongei changamoto, tunaongea story za kawaida, maisha ya kawaida.
Mm.
I go out with friends. Mtu mwingine anaweza akadhani ni vitu vya mzaha ama ni vitu vya kudharau.
Mm.
Hapana, you have to have interest nje ya kazi. Lazima uwe na vitu tofauti unavyofanya nje ya kazi unaofanya kukuletea chakula mezani.
Mm.
Kwa hivyo mimi binafsi najua namna ya kubalance maisha yangu, najua namna ya kubalance maisha yangu na familia yangu. Kwa hivyo watu wengi na hata watakaopata fursa ya kusikiliza hii podcast yetu wanapaswa kuangalia afya zao za akili. Kwanza wao wenyewe kuwa na tabia za kiafya, kuanzia afya physical, afya ya kimwili, afya ya kijamii, social health, kwa maana ya namna wanavyo interact na watu wengine kwenye jamii, yale mambo ya kufokea watu, kutukana watu, kusema watu vibaya, kusengenya watu, kuudhi watu, kudharau watu, ni afya ya kijamii, social health.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia afya zao za akili wao wenyewe personally. Watu lazima waangalie afya hizo katika hizo perspectives tatu nilizozisema, physical, social and mental.
Mm.
Kwa hivyo ni lazima watu wajiangalie holistically, wao kama wao wanafanyaje kwenye afya kwa ujumla wake, aspect ya afya, kwa sababu afya ni mtaji.
Mm. Ndiyo.
Ukiwa huna afya, nothing else moves. Kwa hivyo afya ni muhimu sana, na bahati mbaya sasa afya ya akili, kwa sababu it's neglected, it's ignored, haipewi nafasi. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi kujiangalia wenyewe, lakini pia kuwaangalia walio karibu yetu.
Mm.
Kila mmoja amwangalie mwenzake, mwangalie rafiki yako, mwangalie mwenza wako, mwangalie ndugu yako, relative, friend.
Mm.
Ukiona amebadilika, muadvise kupata mental health advice, kupata ushauri, kupimwa, kuzungumza na wataalamu, na inaweza ikamsaidia sana asiende kwenye extremes.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mheshimiwa, mi nataka nikukabe shati kwamba baada ya uchaguzi ukipita, mambo yakienda vizuri, ukarudi pale Dodoma, sisi tutabidi tukufuate kuangalia namna gani tunaweza tuka champion policy kwa ajili ya swala la mental health Tanzania, kwa sababu ni tatizo kubwa sana, na sisi of course yetu focus yetu sisi zaidi tunazungumzia wanaume kwenye Men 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 the Podcast, lakini haimaanishi kwamba tutaweza kuignore kwa ujumla swala zima la mental health, kwa sababu kuna gap kubwa sana tumegundua kati ya hawa watu wakina Nadia wataalam na Watanzania ambao wanatakiwa wapewe huduma na wakina Nadia. Watanzania hawaelewi kuhusiana na uwepo wa huduma, lakini pia wakina Nadia ambao ni wataalam pia na wenyewe wanajaribu kufikiria mpaka namna gani wanaweza kuwafikia Watanzania walio wengi sana. Kwa kama kuna njia ambayo tunaweza tukafanya mazungumzo na wadau ambao mtakuwa kule Dodoma kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukajenga daraja hilo ili Watanzania waweze kujua umuhimu wa afya ya akili, lakini pia waweze kuwafikia wataalamu wanaotakiwa na wataalamu pia waweze kutoa huduma kwa watu. Basi naomba uamini kwamba sitakuwa kwanza ambao tutakusumbua sana kwenye kuona namna gani ya kufika. Hii ni imebidi niliweke hili mapema tu kuonyesha kwamba nina interest kwenye hilo.
Karibuni sana.
Other than that, Dr., asante sana, asante sana na umetufumbua macho mengi sana kuhusiana na maisha kwenye public eye, maisha kwenye maisha ya umma.
Mm.
Unajua najaribu kufikiria hii si kwa ajili of course uko katika position ya kisiasa, lakini najaribu kufikiria vile vile msanii kama Diamond, kama Alikiba, kama Harmonize, kama Mwana FA, kama EY, kama nani, wote ambao wapo kwenye macho ya jamii na wakina Fid Q na nani, na ni kwa namna gani sisi tunawachukulia na ni kwa namna gani, unajua kama ulivyosema mwanzo kwamba saa nyingine mimi nikimsema mheshimiwa, mheshimiwa akanijibu, whether amenijibu vizuri or not. Kwanza ukinijibu vizuri nitakwambia mheshimiwa, mbona umekechi? Umedaka hisia kwenye, na mimi mtu wa nje ndio napata, yaani ukikasirika mimi ambaye nakufuatilia kwenye mtandao, mimi nilikwambia kitu ndio nafurahi kwamba unaona kikasirika, na sometimes it's not even constructive. Some nyingine tu naongea tu nipate retweets, tupate retweets, Tupate likes, watu watuone kwamba da, huyu jamaa kamjibu mheshimiwa na nini, bila kufikiria kwamba hawa watu pia na wenyewe wana maisha, wana familia, ni watu, wana mioyo, wana hisia. Kona kama Nadia alivyosema, Watanzania ni wakarimu. Kwa hiyo turudi kule kidogo, turudi kwenye utu kidogo na ujaribu kuona watu ambao kwenye public eye na wenyewe ni watu. Mheshimiwa, thank you sana kwa kuwa nasi kwenye episode nyingine ya Men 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 the Podcast. Remember, kama unataka kutupata ni kwenye Twitter @MenThePodcast na Instagram @MenThePodcast. Lakini pia kama unataka kuwasiliana na Nadia, ana account yake ya Twitter na Instagram ambao ni Mind Matters TZ, Mind Matters TZ. Ukienda pale kwenye bio yake kuna link itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake. Unaona sasa mpaka kwenda kwenye website, ndio maana watu wanalalamika hawapati kwa urahisi. Unaona, lakini enda kwenye website yake itakupa njia zote za kuweza kuwasiliana naye. Till next time, mimi naitwa Michael Baruti. Nadia Ahmed was here with me. Dr. Hamis Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii, ndo alikuwa mgeni wetu wa leo. Special edition haijafanyika ofisini kwa Nadia, we are actually by the beach today. So yeah, thank you. Till next time, thank you for listening to Men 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 the Podcast.
Men Men Men, the Podcast.